Tabora, karibu Toronto.
Kapunga oye! Kapunga safi!
Ule usemi usemao mgeni njoo mwenyeji apone unadhihirika mahali hapa na kuamsha furaha na shangwe kubwa kwa wananchi wa wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya kufuatia kumalizika kwa mgogoro wa ardhi uliodumu kwa zaidi ya miaka 15. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan hapa anawatangazia rasmi wananchi hawa kuwa serikali imefanya maboresho makubwa kwenye tangazo la serikali namba 28 na kuliacha nje ya mpaka wa hifadhi eneo lenye ukubwa zaidi ya hekta 74,000 kwa ajili ya kuwawezesha wananchi hawa kufanya shughuli za kilimo na ufugaji.
Ameridhia vijiji vingi sana kutoka kule GN inakoanza mpaka inakoishia. GN tuihamishe, badala ya hapa tuviruke vijiji tuweke mbele ya vijiji ili vijiji viwe eneo salama wafanye shughuli zao. Na kwa maana hiyo vijiji vingi sana sasa vinatoka kwenye mgogoro wa GN. Tutaandaa GN nyingine. Na kwa hiyo GN 28 haipo tena. Kijiji cha Imalalisongwe na vitongoji vyake vya Mapinduzi, Tembo na Madawi haviko tena kwenye GN. Kijiji cha Idumila na vitongoji vyake vya Mji Mwema, Mahongole na Mtakuja haviko kwenye GN 28. Kitongoji cha Vikae, vitongoji vya Mtakuja, Ukwava haviko tena kwenye GN 28. Kuna vijiji vizima vizima na vitongoji vyake vimepona kama vile Azimio, Igava, Wimba Malahango, Mapogoro, Watenga, Nyakazombe, Nyamakuyu, Magulula, Msonyanga haviko tena kwenye GN. Samia oye!
Waziri Mkuu hakuishia hapo, lakini alikwenda mbali zaidi kuhusiana na hali ilivyokuwa katika bonde la ranchi ya Usangu.
Lakini pia Mheshimiwa Rais ameridhia ranchi ya Usangu yote inaondoka kwenye GN 28. Waziri wa mifugo na viongozi wa ranchi waende kuwapanga upya wafugaji. Wale wote mlioamua kilimo mlime, na wale ambao mmeamua mifugo mfuge, lakini lazima sote tuzingatie swala la mazingira tulimo na vyanzo vya maji, maji ambayo leo Watanzania wengine walikuwa wanasubiri kwa hamu kusikia mkipokea hili kwa mikono miwili, kwa sababu kukubali kwenu kwa maamuzi ya serikali sasa mnawahakikishia Watanzania kuwa watapata umeme wa kutosha.
Kupitia mkutano huu, Waziri wa Maji Jumaa Aweso analazimika kutoa mwelekeo wa wizara yake katika kuhakikisha wananchi hawa wanapata huduma ya maji ya uhakika, ambapo anamwagiza mhandisi wa maji wilaya ya Mbarali kuanza mara moja utekelezaji wa mradi wa maji katika kijiji cha Kapunga wenye thamani ya shilingi bilioni 3.5.
Sisi Wizara ya Maji tulipata ombi maalum la Mheshimiwa mbunge kwamba katika eneo hili la Kapunga moja ya changamoto kubwa sana ni swala zima la maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tulituma timu ilishafanya usanifu wa kuyatoa maji Itamboleo ambao mradi unagharimu bilioni 3.3, lakini tumeshindwa kuutekeleza kwa sababu tulikuwa hatujui hatima ya wananchi hao. Tulikuwa hatujui kwamba wataendelea kubaki au wataondoka. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo umenirahisishia kazi. Maelekezo ninayompa mhandisi wa maji wa Mbarali, hivi ninaondoka, twende tukaanze utekelezaji wa mradi wa kuyatoa maji Itamboleo na kuyaleta hapa.
Bauti Mwinuka Anle Kifute ni miongoni mwa wakulima na wafugaji waliopokea kwa furaha kubwa uamuzi huu wa serikali.
Ametufurahisha sana kutokana na kauli mbiu aliyokuja nayo. Tulikuwa tuna mashaka kutoka kwenye GN 28 kwa sababu tuliambiwa tuhame, lakini baadaye tukaambiwa na Mheshimiwa Rais kwamba limeni wakati serikali inaendelea kulitafakari. Tulikaa kimya, hatukuelewa kinachoendelea, lakini ujio wa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo kupitia Samia Suluhu Hassan tumefurahi sana. Tuna imani na mama kutokana na GN 28, kutokana na wilaya ya Mbarali kutokuwepo. Hivyo tunampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan. Hivyo tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu mambo yaendelee kwenda sawa kutokana na swala zima la kulima. Tunampongeza sana.
Imetupa faraja na sisi wafugaji wa ranchi ya Matebete Madunguru kuwa sasa wale wafugaji ambao walikuwa wanakimbia kimbia sasa wanaenda kupatiwa maeneo yao ambayo watamiliki kisheria kama na sisi tulivyomiliki jambo hili kisheria.
Nasema asante sana kwa kutuondolea msiba wenyewe tulikuwa nao. Maana tuko na msiba habari ya tunasema TANAPA imetusumbua sana kwenye akili zetu. Lakini namshukuru sana mama yetu Samia alichokifanya. Mungu ambariki sana.
Na mwisho, Waziri Mkuu anatoa tahadhari kwa wananchi hawa kufuatia uamuzi huu wa serikali.
Nilipokuwa nasema GN 28 tunaifuta, haimaanishi wananchi sasa muhamie huko ndani huru. Mbaki hapo hapo mlipo. Tunaweka mipaka mipya ili tuipe namba mpaka huo. Na kwa kuwa Mheshimiwa Waziri wa Ardhi yupo na mkurugenzi kamishna wa ardhi yupo, tunasubiri kwa hamu hili tuijue hiyo inaitwa namba gani.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.